Karibu katika maombi ya kuiombea imani. Biblia inasema nasi kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 26. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo imani pasipo matendo imekufa. Unaposema una imani, lazima imani yako iwe na matendo. Unaposema kwamba unaamini, lazima imani yako iambatane na matendo. Imani si kuzungumza peke yake, bali ni kuishi maisha ambayo unayaona katika ulimwengu wa roho ambayo bado hajatimia katika ulimwengu wa mwili. Maana imani ni kuamini jambo ambalo bado halijatukia, wewe unaamini kwamba limetukia. Na maana hasa ya huduma za kiroho, lazima uamini, lazima uwe na imani. Imani ni kuamini jambo ambalo bado halijatokea. Imani ni kuamini jambo ambalo bado halijaonekana kwa watu. Wewe unaamini kwamba itakuwa na imekuwa. Watu wengi wanapitia changamoto ya ugonjwa wa imani. Watu wengi wana changamoto hiyo. Ugonjwa wa imani ni ugonjwa mkubwa. Ndiyo, ugonjwa wa imani ni ugonjwa mkubwa. Wakati mwingine ni ugonjwa mbaya kuliko wote ambao mtu anaweza kaumwa. Pengine unaumwa ugonjwa fulani, ukahisi kwamba ugonjwa huo ni hatari, ugonjwa huo ni mbaya. Nakwambia kama ukiwa na imani, huo ugonjwa dawa yake ni hiyo tu. Ukiamini na ukimwamini Mungu na ukaamini kwamba Mungu anaweza kukuponya na kukusaidia, haijalishi changamoto gani iko mbele yako, haijalishi ni magumu gani yako mbele yako, kikubwa uweke imani. Na kinyume cha imani ni kuwa na hofu na shaka. Yaani kama unasikia ndani yako una woga, una hofu na shaka, ni adui mkubwa wa imani. Ukifanya hivyo tu, basi manake imani inakuwa haiwezi kuzaa. Warumi sura ya 3 mstari wa 28. Basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa njia ya imani pasipo matendo ya sheria. Kumbe hata haki inahesabiwa kwa njia ya imani. Wakati mwingine unaweza kusema, mtumishi wa Mungu unaongea kitu gani? Imani katika ulimwengu wa roho ni kila kitu. Imani katika imani ni kila kitu. Yaani kama ukiweka imani pembeni, hakuna jambo linaweza likatimia. Yakobo 1:6, ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo. Kwa maana hiyo, kama hauna imani ndani yako, kama ukiwa na hofu, basi hakuna jambo linaweza likatokea. Lakini ukiamini itatokea na itakuwa. Inua imani yako sasa. Mwamini Mungu, naamini kwamba Mungu anaweza kukuponya juu ya changamoto yoyote, juu ya shida yoyote, juu ya mapambano yoyote, juu ya vita yoyote, juu ya kila unaolipitia. Ongeza imani. Ukiweka imani, nakwambia ukweli, mambo yatakuwa. Ukiweka imani, mambo yatatokea. Ondoa shaka, weka imani, weka imani, weka imani. Waebrania 11 mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana hiyo, ukiwa na imani unaweza kumpendeza Mungu. Ukiwa na imani unaweza kufanya mambo makubwa kabisa kabisa kabisa. Wacha nikwambie, mambo ya imani ni kama mtu ambaye amejitoa ufahamu. Ni kwamba ufahamu upo, lakini anaamua ni kama usimamishe kwa wakati fulani. Ni kwamba unaona tofauti na vile ambavyo wengine wanaona. Mwingine anaona kwamba unaenda kuangamia, wewe unaona kwamba ndio unaenda kushinda. Mwingine anaona kwamba ndio unaenda kupotea, wewe ndio unaenda kuona kwamba ndio unaenda kuinuliwa. Kwa hiyo imani ni kuona tofauti, ni kuondoa shaka. Unaumwa, majibu ya madaktari anasema hivi, wewe unamwamini Mungu, unasema hapana, mimi ni mzima. Yeye aliyekufa pale msalabani alikufa kwa ajili ya hili. Unaona uchumi umekuwa mgumu na kila mmoja anazungumza mambo magumu, wewe unaona tofauti. Kwa hiyo imani ni kuona tofauti. Ni vile ambavyo mwanadamu anaweza kaona kama macho anavyoona, basi imani haifanyi kazi. Lakini ukiona tofauti na macho anavyoona, maana yake unaifanyisha kazi imani. Jitahidi unaifanyisha hata kazi imani, yani unafanya hata mazoezi ya imani, majaribio ya imani. Kuna wakati mwingine unaanza kuinua imani katika mambo madogo madogo. Unaanza kuinua imani kwenye jambo hili, unaweka imani, unaamini, alafu unaona inatokea. Alafu baada hapo unainua imani, unaongeza kwenye jambo lingine. Baada ya muda fulani unashangaa Mungu anaweza kukutumia katika mambo makubwa. Vitu hivi vinaenda kwa imani. Ukiamini tu Mungu anafanya. Ukiamini tu, imani ndio kila kitu, nakwambia ukweli. Basi tuingie kwenye maombi sasa. Mwambie Mungu akuongezee imani, mwambie Mungu akuinulie imani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumesikia ujumbe wa habari ya imani. Naomba Bwana inua imani kwa mtu huyu, maana pasipo imani hatuwezi kupendeza wewe. Tunaamini kwamba Mungu upo kwa sababu ya imani. Tunaamini kwamba Mungu unatenda kwa sababu ya imani. Imani ndio kila kitu. Imani ndio jambo la kiroho ambalo linatupeleka katika ufalme wa kimbingu. Baba, ninaomba tuongeze imani kama vile wana wa Israeli kuna wakati walipitia mambo magumu wakaanza kukumbuka walikotoka, ni sababu imani ilipungua. Baba, tuongeze imani, hata tukikutana magumu tusikumbuke yale ambayo adui aliyafanya katika maisha yetu, bali tukumbuke ukuu wako katika maisha yetu. Baba, muongezee imani mtu huyu. Kuna wakati anahitaji avuke mahali fulani, lakini imani na viwango vya imani vinashuka. Naomba Bwana muongezee imani na kuombea Mungu akutie nguvu, akuongezee imani. Pokea imani kwa jina la Yesu. Pokea imani, pokea imani, pokea imani, pokea imani, pokea imani. Mungu akupe imani. Kila roho ya hofu, roho ya mashaka, toka, toka. Roho ya giza, roho ya kuogopa, toka ndani ya mtu huyu, toweka. Ninakupiga hiyo madhabahu ya giza, toka ndani ya mtu huyu. Ninakukataa ewe shauri la uharibifu, shauri la hofu, shauri la uoga, toka. Naingiza imani ndani yako. Mungu akusaidie, Mungu akuumbie imani. Pokea imani, pokea imani, pokea imani, pokea kuamini mambo ya kiroho, mambo ya Mungu yaliyokusudiwa na Bwana. Pokea nguvu ya imani katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuinulie imani, Mungu akuongezee imani, Mungu akuongezee imani, Mungu akuongezee imani. Inuliwa kiimani, inuliwa kiimani, inuliwa kiimani. Pokea imani, pokea imani. Hilo jambo lilokuwa gumu, amini sasa inaenda kutokea. Amini sasa, mwambie Bwana ninaamini, mwambie Bwana ninaamini sasa, sitaogopa wala sitaona shaka wala sitafadhaika, maana nakuamini utanisaidia. Haijalishi ni shida imedumu kwa muda gani, haijalishi watu wamesema nini, yuko Mungu anaweza kufanya tofauti na vile wanadamu wanavyoona. Mwambie Bwana, nainua imani yangu, najiunganisha na maombi ya mtumishi wa leo, najiunganisha na maombi ya siku ya leo, nainua imani Bwana, yakatokee na kutimia. Naamini kwamba ni mzima, naamini kwamba itatokea, naamini kwamba utanisaidia katika jina la Yesu Kristo, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia katika maombi ya siku ya leo. Basi unaweza ukaendelea kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Namba hiyo ni ya private kabisa, lakini kama hujajiunga pamoja nami kwa njia ya YouTube, na kushauri sasa nenda YouTube. Inanirahisishia kuweza kuwahudumia watu kwa wakati mmoja. Ingia YouTube. Kabla sijatuma maombi au sijatoa maombi huwa naanza kutoa YouTube. Kwa hiyo ukiwa na channel yangu ya YouTube ukisubscribe utakuwa wa kwanza kupokea huko, na itanirahisishia kuweza kukuhudumia kwa mfumo mzuri kabisa kabisa. Ingia YouTube, andika Godwin Ndelwa au Pastor Godwin Ndelwa au Maombi ni Dawa. Ukiandika Maombi ni Dawa, nimefanya hivyo kwa ajili ya kurahisisha ili uweze kukutana na mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ukiandika Maombi ni Dawa, angalia pale utaona kuna account imeandikwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Basi ingia hapo, subscribe, alafu utakuwa wa kwanza kupokea huduma za kiroho. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.